Around the same period that William Ruto and Rigathi Gachagua have been in office, do you think this, I don't want to call it a clampdown, but the police have undergone a thorough public,
Wameenda chini ya maji.
like in the public, because of all these stories we've heard about SSU and all that.
Condemnation.
Do you think this is somehow contributing to the security situation now?
Yeah, I think kulingana na venye mi naona, venye mi najua, polisi sahii wako chini ya maji. Like yes, wako kwa ground but hawafanyi kazi. Una get? Ni kama wamejam kukuwa disbanded, day unit yao kukuwa disbanded. 'Cause ni kitu yenye ilikuwa imegrow, ni kitu walikuwa washazoea. So after imekuwa disbanded, hawa wasee wameona ni kama sahii wamekuwa limited, 'cause already tuna citizens wako aware hii unit hai exist. Tulikuwa tumezoea kuona ma Probox, gari zimejaa manini. Unajua ngile ngoma hadi inasemanga Subaru ya Mambaru. Ni kwa nini? Juu already tulikuwa already tushazoea gari yoyote Probox, Subaru lazima ikuwe ni ya mamba, but sahi hizo imekuwa disbanded, so hawezi kama na gari hiyo design na wafanye shughuli walikuwa wanafanya, so wameenda chini ya maji, wamego chini ya maji. And then kukuja kuangalia mayouth ni wengi sahii. Tukiangalia country yetu sana sana, wacha niongelee Kenya, wacha niongelee Kanairo, Nairobi. Mayouth ni wengi sana. Naweza sema percentage ya mayouth iko juu kuliko I think area ingine yoyote ile. And then wase wa community wanajua hao mayouth. Hiyo ni kitu yenye tunajua, community inajua hao mayouth. Inaweza kuwa kitu poa sana tukakuwa na ile yenye tunaitanga citizen arrest. I think hiyo ikakuwa implement inaweza kuwa fiti sana. Community inajua ni mayouth wagani wanaharibu. Ni ambapo ikapewa hiyo power, irudishe kwa citizen, ikuwe citizen wanaweza arrest msee yote mwenye anadu kitu mbaya na imhandover
Nakarao.
kwa karao and then follow procedures zina follow, msee afikishwe kotini. Ika implement hivyo, I think hii kitu inaweza kuwa rahisi. Pia kunaweza kuwa na ile openness. Karao pia I think pia hizi ma corruptions zitarudi chini 'cause already hao watu wote wanafanya ni kama kazi same. Wote wanajaribu kufanya nini? Wanajaribu ku make sure wasee wote wako safe. Hii ni kumaanisha youth mhalifu nashikwa, anapelekwa ndani, anapata judgment yake. Kaa atafungwa miaka 5, after 5 years atarudi kwa community. Community iko hapo ready kujua yenyewe huyu msee tulimpatiana na amerudi, so tunamrudishaje? So ni kumrudisha, kumweka busy na activities zile zinaendelea, unapata. And then kidogo tu muri wangu hapo, beshte yangu alikuwa ameguzia kuhusu mambo na madawa. I think drugs zinachangia pia sana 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 kwa hii crime. Vijana ni wadogo na vijana wanatumia drugs. Huyu kijana ni mdogo, huyu kijana hana nguvu, unapata. So kitu ya kwanza huyu kijana anafikiria ni lazima akuwe na weapon ndiye aweze kufanya nini, ndiye aweze kurusha msee. So once amepiga madawa, hakuna kitu ingine anaona. Kitu anaona ni niende barabara, nipone yenye napona, nirudie area. Kitu na ataweza kufanyaje? Ni wawili, wote ni under age, una get? So kitu yenye wanadu ni nini? Kuchukua upini, kwenda kudunga msee. At least wanajua kidunga huyu msee wamemaliza nguvu, itakuwa ni rahisi kumsakanya. So hii bado inakuja tu, bado inarudi the same same kwa gava. Tutafute away venye tunaweza accommodate hao vijana kwa community wakuwe busy, una get? Tukisema ati vijana watafutiwe kazi, hiyo itakuwa tunadanganyana. Hakuna venye gava inaweza employ vijana wote, una get? But inaweza empower vijana wote.
Hii kazi mtaani iko inasaidia?
Kazi mtaani naweza sema hiyo ilikuwa ni kama joke, ni ka jokes. Hiyo naweza sema ilikuwa ni kama jokes, 'cause si vijana wote walikuwa na benefit, and then unakuja unaangalia vijana walikuwa na benefit ni wale sana. Juu ulikuwa unapata kazi ni kazi mtaani and then ni kazi kwa vijana, but unakuja unapata kuna wazee, person kama mimi naweza kosa kuwa, but kuna mzee mwenye ako 40 years ako kwa hiyo shughuli, unaona? But since ye communication yake na Na area chief na mzee wa kijiji na nyumba kumi iko fiti, ni kufix hapo jina na inakuwa. So hizi vitu zinarudia hapo. Community ikikuwa free na gava, hiyo communication ikuwe na flow, I think vitu zitakuwa easy, na pia tutarudisha at least country yetu, tunaweza irudisha kwa ile culture ya kila mtu anachunga mwenzake, hiyo design. But for now makarao wameenda chini ya maji, vijana sasa wamekuja wame take over, unapata hiyo nini.